Naitwa Edna Lamek na moja kwa moja tunaanza na habari za kitaifa. Waumini wa dini ya Kiislamu wa madhehebu ya Ansar Sunna leo wameswali swala ya Eid el-Fitri baada ya kukamilisha siku 30 za mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika swala iliyofanyika kwenye uwanja wa Mbagala Zakhem, waumini hao wameaswa kuendelea kudumu katika nafasi ya kutenda matendo mema waliokuwa wakiyatekeleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh Nurdin Kishki na imamu aliyeongoza swala ya Eid mapema asubuhi amewataka waumini wa dini ya Kiislamu nchini kutovuruga funga zao kwa matendo maovu na kuasa kuendeleza kutenda yale mema yote ikiwemo ibada pamoja na kusaidia jamii zenye uhitaji.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى.
Katika swala ya Eid el-Fitri iliyofanyika katika viwanja vya Mbagala Zakhem, waumini hao wameaswa kuendeleza na kudumu katika matendo mema walikuwa wakiyatekeleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh Nurdin Kishki, imamu aliongoza swala ya Eid mapema asubuhi, amewataka waumini wa dini ya Kiislamu nchini kutovuruga funga zao kwa kurejea katika matendo maovu na kuasa kuendeleza mema yote ikiwemo ibada pamoja na kusaidia jamii zenye uhitaji.
Ndugu yangu, kuwa makini mno, usije ukatia doa na dosari visimamo vyako, visomo vyako, sadaka zako, ibada zako, funga yako na matendo mbalimbali uliokuwa ukiyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Wakati waumini hao wakiswali leo, Baraza Kuu la Waislamu nchini BAKWATA limesema swala ya Eid el-Fitri itafanyika kesho, ambapo kitaifa itafanyika katika msikiti mpya wa Muhammad wa sita, makao makuu BAKWATA Kinondoni jijini Dar es Salaam. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mwitiko wa wananchi kufuatilia mijadala ya bajeti.